Kwenye makala yetu ya kila siku ya Jumamosi, na ni kwamba kwa wengi kuwa rubani ni ndoto ambayo inaweza ikatimia japo kwa udi na uvumba. Kwa wengine ni matamanio tu ambaye yatabaki kuwa hivyo. Kwa takriban akina dada 10 wanaofanya kazi kwa shirika la ndege la Safari Links, urubani umekuwa kama kiburudisho wanachokienzi. Ni awamu nyingine ya marubani akina dada wanaohudumu kwenye uwanja wa ndege wa Wilson, na wanatupambia sehemu ya Mwanamke Ngangari Jumamosi ya leo.
Kwenda hivyo alafu unawapa.
Sharon Mbeke wa umri wa miaka 26 ni mmoja wa marubani shupavu katika uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi. Anahudumu kama afisa wa kwanza, kumaanisha ngazi ya pili, kabla ya kuhitimu na kuwa kapteni wa ndege. Safari yake ya kuwa rubani ilianza akiwa mchanga mno.
Nakumbuka mahali tulikuwa tunaishi kule Ngong. Ngong, unajua ndege mingi hupitia kule Ngong, maanake kuna radio ambayo ndege hutumia pale. So mandege akipitia pale Ngong, nilikuwa naangalia juu na kila wakati nikiangalia juu nilikuwa na wave na wave kwa pilot na natumai ananiona. So hapo ndio ndoto yangu ilianza. Alafu nikafika high school nikapatana na newspaper ambayo ilikuwa ina feature Koki, Irene Koki, nadhani anaitwa Irene Koki, naam. Nikaisoma ile article. Ilikuwa inaongea kuhusu journey yake vile alikuwa rubani na hadi ambapo alikuwa anafanya kazi kule KQ. Hapo pia ndio nikapata motisha zaidi ya kukuwa rubani.
Hali siyo tofauti kwa rubani Marini Ramadhan wa umri wa miaka 29. Wazo la kuwa rubani lilimjia akiwa darasa la 4. Kila walipocheza shuleni aliona ndege zikipita angani, ila hakujua zilikotoka au zilikoelekea. Kwa marubani hawa, ndoto au wazo maishani ni jambo moja, ila kuamka na kuweka mikakati ya kuliafikia licha ya changamoto ni jambo jingine, lakini huwa ndio mwanzo wa lele.
I finished Standard 8 in Gilgil Hills Academy. Then because of my parents' work, I moved abroad. So I was based in Austria for approximately like 12 years. So that's where I finished my high school. I did all my flight education there. And then after some time, I also did my flight instructor rating there. And then I came back to Kenya to convert my license. So I got here mainly because of the support of my parents, because they're very supportive. They always encouraged me to keep going and to pursue my dreams. And also my uncle, he was really helpful. He was one of the first people that I told that I wanted to become a pilot, and he said, just go for it.
Baada ya high school tukangoja hadi September ambapo results zikatoka. Vile zilitoka nikaambia baba yangu ile ndoto yangu ya kuwa rubani bado iko, lakini yeye alikuwa anataka nifanye pia university. Tukafanya kushawishiani hadi ikafika mahali akaniambia haya basi chagua moja, urubani ama utaenda university. So nikamwambia nitafanya urubani, university nikifanya kazi nitajilipia baadaye. Hapo sasa ndio nilianza kutafuta mashule. So sikukuwa na mentor. Ile kenye nilifanya nilienda kwenye Google, nika Google flying schools in Kenya. Hapo ndio ambapo Kenya School of Flying ilitokea.
Safari ambayo haijawa rahisi kwa wengi. Hii ni tasnia ya wanaume, mtazamo ambao ndio umeanza kubadilika kuwa pia akina dada wanao umahiri wa kupaa angani. Wanasema haya ni kama maji unayovulia nguo na sharti uyaoge.
Training yangu nilianza 2016 September. Nikafanya kule Kenya School miaka kama 2 hivi nikamaliza na training, alafu nikafanya instructors ile sasa ya kufundisha marubani pia. Hiyo nilifanyia shule nyingine, lakini nikapata kazi kule Kenya School ambapo nilifunza for 1.5 years kabla sasa ya kuingia commercial flying.
In Austria, it was also very interesting because the classes are also very male-dominated, and even I'd say that Kenya is more female-oriented in that way, especially in aviation. You'd find a lot more women here. So in class, it was always weird, like I was one of the only women in my Class, and most of them were boys. So it felt like there was a bit of a disconnect where you couldn't really make, or you couldn't really find people that would understand you.
Kumbukumbu za kuendesha ndege yao ya kwanza zingali changa akilini mwao.
So I'd say my mom is also really afraid of turbulence. So even every time I fly with her, she gets really scared and she starts shouting. So the best thing to do in those situations is just understand that it's just temporary. It won't last the whole flight or anything.
Huwa ni rahisi ubebe mtu wakati uko training. Wakati una fly commercially, mna deal na passengers, so si rahisi.
Na hata wanapojivunia kuwa miongoni mwa kina dada wachache kwenye mawimbi haya, kuu zaidi ni ajira kama nyingine yoyote inayowapa kipato chao, hata wanapobobea kila uchao. Wito wao ni kwa kizazi kipya kuwa na desturi ya kulenga shabaha ya kuwafikia ndoto zao maishani.
Kile ambacho kitu mtu anataka kufanya lazima iwe ni calling kwanza. Manake ikiwa ni calling, unaweza vumilia zile changamoto zozote ambazo utakutana nazo njiani. Baada ya hapo, kama tu vile kazi zingine ziko, utaanzia, lazima uanze na kubuild experience. Na pale katika kubuild experience, mshahara huwa haiwi ni nzuri vile unaweza imagine. Lakini ukiendelea kubuild experience, manake pia unajua ndege, watu waki insurance companies wanatakanga at least uwe na a certain number of hours ndio wakuwe sure ile ndege iko katika mikono mizuri.
At the start, it is very challenging, I'd say, because you have to find opportunities is challenging, as in every field. So during that time, I've definitely as well taken intern positions where there are no pay and just looked and been patient, understanding that I have to make the sacrifice right now to get hours so that I can then put myself in a better position where I can then apply for a company that will pay a bit better.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News. Na bila shaka usikose makala mengine sawia na hayo kila siku ya Jumamosi. Na kinara wa chama cha DAP Kenya.